Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni wakati mwingine tena, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa maongezeko ambao Mungu amenileta katika studio hizi asubuhi ya leo nitamke neno la baraka katika maisha yako. Naitwa Pastor Olivia, nabii wa Bwana. Nimeokoka, ninampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Ni asubuhi nyingine ambayo nataka kuongea na wewe kwa habari ya jaribu. Uliwahi kuwa na jaribu? Uliwahi kujaribiwa? Uliwahi kumjaribu mtu mwingine? Je, majaribu yalitokea wapi? Yalianzia wapi? Na kwa nini bado mpaka leo umepita kwenye majaribu? Je, utatambuaje kwamba hili ni jaribu na huu ni mtihani? Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu ambaye alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe, ambaye alinipenda, ambaye anakuwazia mema, ambaye alipita katika jaribu na alitoka katika jaribu. Asubuhi ya leo ninayo habari njema. Hata kama kabisa unaona hali ni mbaya, hata kama kabisa unaona madaktari wamesema una ugonjwa ambao hautapona, Mungu ana nguvu, Mungu anaweza. Tulikirimiwa jina la Yesu, ni jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo magonjwa yanaondoka, kwa jina hilo aibu na kilio kinaondoka, kwa jina hilo amani na kutokulipiza kisasi inaweza kurudi tena katika maisha yako. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alijaribiwa. Na tunaenda kusoma maandiko matakatifu, neno la Mungu linasemaje kwa habari ya majaribu. Nina uhakika unapofuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki, jaribu lolote ambalo adui ameleta kwenye maisha yako, kwa sababu Biblia inasema Mungu amjaribu mtu, lakini adui yuko pale kwa ajili ya kukuvuta nyuma, kukushusha chini, kukuonyesha uwezi, kukuonyesha wewe umekosea, hauwezi kuinuka tena, wewe umefilisika, hauwezi kutoka katika hiyo hali uliopo. Ninayo habari njema, kwa jina la Yesu, inuka utembee, inuka utoke hapo kitandani, inuka ukafanye biashara tena. Hata kama umefeli, hata kama ndoa yako haina amani ama hauna mahusiano yako hayatokei kila unapojaribu, yuko Mungu ambaye anaweza. Yesu alijaribiwa na akashinda jaribu, na wewe utashinda katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 na mstari wa 7. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akawaambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Immediately baada ya wewe kutoka katika jaribu, Mungu atatuma watu watakao kuja kusolve kila tatizo ambalo unalipitia. Biblia inasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Kumbe jaribu ulilo nalo, tambua ya kwamba baada ya kutoka kwenye hilo jaribu, kuna watu ambao tayari Mungu ameshawaandaa waje kukutumikia katika maeneo mbalimbali. Bwana anaweza kumtumia daktari akakupatia dawa sahihi. Bwana anaweza kumtumia mtu ambaye haukumtarajia akakupa fedha na ukatatua hilo tatizo ambalo liko kwenye maisha yako. Amini tu. Tunaona Yesu anamwambia Shetani, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni mara ngapi vishawishi vinapokuja katika maisha yako unashtuka na kuona yuko Mungu ambaye peke yake anatakiwa kukusaidia. Tambua majaribu ambayo yako katika maisha yako yana kipindi, si kwamba yatadumu, na utoke katika hilo jaribu katika jina la Yesu. Biblia inasema kisha Ibilisi akamchukua. Kuna watu wengi mnanitazama, shetani amekuchukua, amekuingiza kwenye vitu ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu na haujui utajitoa vipi. Asubuhi ya leo ninayo habari njema. Yesu alishinda na wewe utashinda. Yesu alimwambia shetani, haitakiwi kumjaribu Mungu wako. Ifike mahali wewe uongee na tatizo lako, uliambie tatizo, usinijaribu. Hata kama niko kwenye hiyo hali nitashinda na nitatoka katika jina la Yesu. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani. Kuna wakati uhitaji kumuentertain shetani. Ukishatambua kwamba hizi pesa, haya maisha niliyo nayo yatanipelekea kwenye uharibifu, Toka kwenye huo uharibifu, kemea, ifike mahali uwe mkali, na hizo hali na hizo temptations zitakuachia katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo 5 na mstari ule wa 5, Biblia inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya, na vijana wakaondoka wakamtia katika sanda wakamchukua nje kumzika. Kuna wakati majaribu yako yanaweza akakuletea mauti. Hapa tunaona Anania alipatwa na hofu. Jaribu huwa linaleta hofu, linaleta mashaka, linaleta tamaa, linaleta kufanya maamuzi ambayo sio ya mapenzi ya Mungu. Huyu Anania alipopata ile hofu kupitia jaribu lake la roho ya kutokuwa uaminifu wa mume wake, alipitia hiyo hali kwa sababu lilikuwa ni jaribu. Usipokaa vizuri na Mungu unaweza ukafa kama huyu mtu. Ifike mahali, kataa hofu, kataa mashaka, kataa kuona kwamba umekosea, Mungu hawezi kubadilisha. Ni Mungu mwaminifu ambaye anakupenda, ambaye anakuwazia mema, ambaye atakuagizia malaika wake mikononi mwao nao watakuchukua. Tazama, malaika wakamtumikia Yesu. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe ujumbe huo. Ninaomba Mungu akutoe katika majaribu na mateso ambayo unayapitia. Usikate tamaa. Fanya kazi kwa bidii, muamini Mungu, ishi maisha yanayorudisha utukufu kwa Mungu, na utaona adui zako wakikimbia na watu wakija wakikutumikia, kama ambavyo Yesu Kristu baada ya Ibilisi kumwacha, malaika walikuja kumtumikia. Acha niombe na wewe. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa muujiza wa kumtoa mwanamke na mwanaume huyu katika jaribu. Ninaamuru Ibilisi uliye katika maisha yake na kuleta tamaa mbaya na mateso, toeka katika jina la Yesu. Naachilia uzima utoke kwenye kila jaribu mwezi huu. Bwana akuonekanie. Unapoenda kuanza mwezi wa 10, Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako. Shalom, shalom.